Nzuri.
Mhm.
Kwa hakika joto ama kitu ambacho nitasema jaribu, jaribu kali, kuwa katika jaribu kali pamoja na Kristo ni kwa wakati uwezekanao, wakati mzuri, ili iweze kutuandaa kwa ajili ya sisi tunapopitia changamoto hizi, tujue ni kipi ambacho tunapaswa kukifanya na kukitenda.
Naam.
Leo tuna fundisho ambalo linasema kujitahidi ama kutaabisha kwa nguvu zote.
Naam.
Kwa kimombo inasema struggling with all energy. Struggling ni kitu ambacho sio rahisi.
Naam.
Mtu unapojitaabisha ama unapojitahidi, unang'ang'ana na unang'ang'ana kupitia kwa nguvu zako zote, ni kadri ya uwezo wako.
Kitu ambacho unang'ang'ana nacho. Mhm. Naam.
Kwa hivyo leo tunajitahidi kufanya katika maisha yetu.
Mhm. Mhm.
Wengine wanajitahidi sana kuwa tajiri, wanatafuta mali ya ulimwengu huu.
Naam. Mhm.
Wengine wanajitahidi sana kupata wokovu. Kila mtu anajitahidi kwa sehemu yake.
Naam.
Je, kwa nguvu alizo nazo. Kwa hivyo naam.
Kwa nguvu zake zote.
Kwa hivyo leo jioni hii tunataka kuangalia kuhusu struggling with all energy, kujitahidi ama kujitaabisha kwa nguvu zetu zote.
Naam.
Kitabu ambacho ni fungu la kukariri, kitabu kikuu jioni ya leo ni msikilizaji, fungu hili ndilo liko na uzito wa maneno ambayo tunajifunza kuhusu struggling with all energy.
Naam.
Wakolosai 1:29. Biblia Mwenyezi Mungu inasema hivi, mpendwa msikilizaji, naomba nisome hivi: nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Huyu ni nani? Ni mtumishi wa Mungu Paulo. Anapofanya kazi, anajaribu sana kujitahidi kutenda kazi ama katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa msikilizaji, ni kwamba japo anang'ang'ana, lakini anang'ang'ana kwa nguvu na juhudi zake zote katika kazi hiyo.
Naam. Mhm.
Watu wawili wakaalikwa katika mjadala kama hivi sasa, tuko wawili, mmoja alikuwa mwanamke, mmoja alikuwa mwanamume.
Mhm. Naam. Naam.
Na walipoalikwa kwa ajili ya ile tunaita show ama katika mazungumzo, jinsi ambavyo sasa tunafunza wasikilizaji wametegea pale nyumbani.
Naam. Mhm.
Hao watu wawili, mmoja alikuwa mwanamke, mmoja alikuwa mwanamume. Na walipoalikwa wote walikuwa wame experience kitu ambacho tunaita kifo.
Naam.
Walifiwa na watoto wao, ama kila mmoja alikuwa amefiwa na mtoto wake.
Naam. Mhm.
Miaka 20 iliyopita mwanamke aliweza mtoto kijana wa mwanamke huyo ambaye aliweza kuja kwa show talk miaka 20 iliyopita, kijana wake aliuawa.
Naam. Mhm.
Na yule mwanamume naye aliyekuja katika mazungumzo haya, katika mjadala huo, naye iliwezekana kwamba juzi juzi tu mtoto wake naye aliuawa.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo nani anapaswa kuwa na hasira zaidi?
Wajuzi tu.
Wa juzi tu, kwa sababu hajasahau, ni juzi juzi tu.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini mwanamke akawa na hasira sana, alipandwa na mori nyingi na alikuwa ameweka kinyongo ndani ya moyo wake na hasira kubwa sana. Hiyo ni miaka 20 mtoto wake aliaga.
Naam, miaka 20 iliyopita.
Mtoto wake aliuawa miaka 20, lakini huyu wa juzi juzi yeye hana hasira. Na anapoulizwa kuhusu jambo hilo, alisema hivi: Mungu amebadilisha uchungu wangu kuwa mibaraka.
Naam.
God has changed my heart into a blessing. Kwa hivyo yale yote yaliyo Husiana na kifo cha mtoto wake, ijapo ilikuwa ni juzi juzi, ni kwamba Mungu aliweza kumsaidia, akaweza kuwasamehe waliomtendea kitendo hicho cha kuua mtoto wake.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Na huyu mwanamke miaka 20, yeye bado ana uchungu ule, bado anakumbuka.
Yeye bado nakumbuka. Mwalimu Herbert, umenikumbusha nikirudi katika shule yangu ambayo nilisoma, nilipata pale wameandika bango fulani inasema "Turn your wounds into wisdom." Na wakati nilisoma lile bango ama yale maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwa lile bango, nilianza kujiuliza, nikaanza kufikiria nawezaje turn my wounds, yani vidonda ambavyo niko navyo nivibadilishe, nawezaje vibadilisha? Na hiyo siku wakati nilikuwa nasoma yale maandiko yalikuwa yameandikwa katika lile bango, nikaenda nikifikiria sana, mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Ni kama hivyo venye umesema kwamba huyu mzee mtoto wake aliaga dunia juzi juzi, lakini Mungu amemsaidia, amesahau ule uchungu ambao alikuwa anapitia, akilinganishwa na mwanamke ambaye miaka 20 ambayo imepita ule uchungu ako nao hadi sasa.
Naam. Naam. So turning your wounds, eh? By the way, Mungu husaidia mtu kupona yale makovu.
Naam. Mhm.
Mungu husaidia ili aweze kupona.
Naam.
Huyu mtu Mungu alimsaidia sana. So anasema kwamba tunaambiwa kwamba ni mfano wa jinsi ambavyo Mungu anaweza leta uponyaji hata katika hali ngumu, in the worst times in our lives.
Naam.
Katika nyakati ngumu, mpendwa msikilizaji, kwenye maisha yetu, Mungu anaweza akaleta uponyaji.
Naam.
Mungu anaweza akaleta faraja. Mungu anaweza akaleta utulivu katika nyakati ngumu za maisha. Hawa watu wawili, mwanamke na mwanamume, mmoja Mungu amemponya makovu, Mungu amemtoa machungu, Mungu amemsaidia kusamehe walioua mtoto wake, na mmoja bado ako na uchungu.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Lakini na inawezekana even in our society, katika maeneo yetu, inawezekana tuwe na aina mbili ya watu.
Mhm.
Kuna wale wa kusamehe na kuna wale ambao wanajaribu sana lakini hawawezi, wanaona hilo haliwezekani.
Haliwezekani, ni ngumu sana.
Mpendwa msikilizaji, tujue kwamba jioni ya leo hakuna jambo lisilo mshinda Mungu. Yote yawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu mwanamume mtoto wake amekufa juzi, lakini amewasamehe waliotenda jambo hili.
Naam.
Mpendwa msikilizaji, ni kupeleka katika kitabu cha Yohana 16. Roho wa kweli, the Spirit of Truth, Roho wa kweli. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 16 kinaeleza kisa kuhusu Yesu Kristo
Naam.
anapowaaga wanafunzi wake, na anapowaaga anawaandaa kwa ajili ya utumishi na huduma,
Naam.
na anawaambia kwamba nitaenda na nitakapokwenda nitawatumia msaidizi, na huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu atakaye shuka na atakaye kuwa miongoni mwenu, atakayewasaidia katika utumishi.
Naam.
Kwa hivyo sitawaacha upweke, bali nitawatumia huyu Roho Mtakatifu. Na kwa hakika maneno haya ya mwisho ya Yesu Kristo katika utumishi wake, unaposoma hiyo Yohana 16 ukianzia tu mstari wa kwanza uteremke hadi 15, utapata kuhusu kisa hicho ambacho Yesu anasimulia kuhusu Roho Mtakatifu.
Mhm.
Naam, katika maisha yako mpendwa msikilizaji, na katika maisha yangu, je, ushawahi omba? Have you ever prayed? Ukimbembeleza Mungu, ukizidi kumuomba kwamba chochote kizuri kitendeke katika maisha yako.
Naam.
Have you ever prayed? Lakini unapata hakuna kitu ambacho kimetendeka.
Naam.
Unajua kuna wakati mwingi katika maisha yetu sisi huomba sana.
Mhm.
Na tunapoomba sana tunataka jambo fulani litendeke ama kitu kizuri kiweze kutendeka katika maisha yetu, na hatuwezi kukipata.
Mhm.
Nothing happens. Unajua.
Mpendwa msikilizaji, ni swali ambalo tunataka kuliangalia kupitia Roho Mtakatifu. Najua wakati mwingi tunamwomba Mungu, tunamwambia please, tafadhali Mungu, make me good, nifanye niwe mtu mzuri.
Naam.
Kwa mifano, tuna mifano mingi in the society.
Naam.
Labda mtu ni mlevi chakari. Na nimesha mara nyingi nishakumbana ama nishapatana na walevi. Mtu ananiambia Herbert, mi ni mlevi sana. Na wakati anakuongelesha unajua amelewa, anakuambia mi ni mlevi sana, lakini zidi kuniombea. Juu hata mimi ninajaribu kuomba.
Kuomba.
Inawezekana ndiyo, mpendwa msikilizaji, jioni ya leo umeomba na unamwambia Mungu na unamsihi, unamwambia tafadhali Mungu, make me good, nifanye niwe mzuri, lakini hakuna chochote ambacho kinafanya kinabadilika.
Naam.
Ndiyo, inawezekana. Na hivyo katika maisha ya wengi wetu ndivyo yalivyo. Najua inawezekana tumeomba Mungu atufanye kuwa kitu fulani, tumeomba Mungu abadilishe labda umasikini ulioko katika maisha yetu, na tumesalia vile vile, mpaka wengine wanasema sasa huyu Mungu ni kama hayupo, huyu Mungu ni kama hanisikii, sasa hakuna haja mimi nishinde nikimuomba, manake hata sioni, manake maisha yangu yamebaki the same same.
Naam. Naam. Wengine wana lose hope. Naam.
Mpendwa msikilizaji, inawezekana. Lakini mbona sasa maisha yetu yakabakia vile? Mbona tunaomba tuwe wazuri lakini tunabakia kuwa wabaya vile? Why?
Naam.
Mbona hili linatendeka? Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutubadilisha. Lakini kitu kimoja ambacho kinatukosea ni our choices.
Naam.
Unajua kitu ambacho our choices ni kuchagua kwetu.
Naam.
Jinsi ambavyo tunafanya uchaguzi wetu ndio mbaya. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, shika hilo jambo kwamba tunaomba tuwe wazuri, na huyu Mungu ndiyo anatusikia, na Roho Mtakatifu hana uwezo wa kutubadilisha, hana nguvu za kutubadilisha, lakini our choices, uamuzi na uchaguzi wetu ndio unaotuzuia kukumbana ama kufikia yale ambayo tunayaomba.
Naam. Naam.
Kama ni ule uzuri, our choices zinaweza tufanya tusifikie.
Naam.
Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, tunapoomba na tunabakia vile vile, ni kwamba Roho Mtakatifu anataka kutenda sehemu yake. Sisi uamuzi wetu na uchaguzi ndio unaotuzuia. Kwa hivyo choices matters.
Naam.
Unajua uchaguzi wako Boge ni wa muhimu sana, na uchaguzi wangu vile vile ni wa muhimu sana.
Naam.
Ni kipi hiki nitakacho kichagua kukitenda, nitakacho kichagua kukizungumza, nitakacho kichagua kukifikiria, kukisikiliza?
Naam.
Ni kipi hiki nitakacho amua kukifanya katika maisha yangu? Uchaguzi ni wa muhimu, mpendwa msikilizaji. Mungu unajua anasema kwamba huyu Roho wa kweli ni Roho Mtakatifu. Katika hiyo Yohana 16 unaposoma mstari wa 13 anasema kwamba the Holy Spirit, Roho Mtakatifu ndiye Roho wa kweli.
Naam.
Na je, kazi ya Roho Mtakatifu ni hipi? Tunapozungumzia, mpendwa msikilizaji, kuhusu Roho wa kweli ama Roho Mtakatifu huyu ambaye Mungu kupitia Yesu Kristo alituahidi kwamba atatutumia Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wetu.
Naam.
Kazi yake ni ipi katika maisha yetu? Ndiyo nimesema kwamba yeye atatubadilisha. Huyu Roho Mtakatifu atatubadilisha. Na kazi ya Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji, jambo la kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu atatuonyesha dhambi zetu,
Naam.
lakini hatatulazimisha kuacha kutenda dhambi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Roho Mtakatifu atatuonyesha dhambi zetu, lakini haezi kutusababisha tusiache kutenda dhambi.
Naam. Naam. Atatuonyesha lakini hawezi tulazimisha tuache dhambi.
Tuache dhambi, tuache kutenda dhambi.
Si lazima.
Unajua Roho Mtakatifu anakuonyesha hiki unachokifanya ni kibaya, achana.
Naam.
Lakini hata kuambia nimekuambia uache, no,
Anakuonyesha kwamba hiki ambacho unakifanya sio kizuri, lakini hata kulazimisha uache kukitenda kile ambacho unakifanya ambacho sio kizuri.
sio kizuri. Sasa uamuzi utachukua sehemu yake.
Uamuzi ni wako.
Sasa uamuzi ni wako. Utakapoonyeshwa kwamba hii ni dhambi, sasa wewe ni ila yako kuchukua sehemu ya kufanya uamuzi mzuri.
Naam. Naam.
Choices.
Naam. Mwalimu Herbert, shikilia papo hapo, tuelekee madukani kidogo, kisha turejee tuangazie mengi kuhusiana na uchaguzi wetu. Msikilizaji, lesoni hii inakuja wakati taifa letu la Kenya tunaelekea katika uchaguzi. Gusii Star Shop nigaukwarigania.